Bwana, kuna klipu ambayo inaenea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii inayomhusu mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui kutoka WCB akiwa na mwanadada Paulina Kajala Masanja, design fulani kama wananyonyana mate hivi. Na klipu hiyo bwana imeenea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, imepelekea kwamba baadhi ya watu wakubwa sana kuacha shughuli zao na kuweza kuidisi klipu ile, na pia kikubwa zaidi ni kumuhusu mtafaruku ambao umetokea kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobeto pamoja na Kajala Masanja kuhusiana na clip ile. Najua unataka kujua kwamba kipi ambacho kimeweza kusababisha mpaka watu hawa wakaleteana mtafaruku mkubwa na vitu kama hivyo. Bwana, naweza nikasema na kukaribisha katika InfotainmentChamber ya Msafi Media, ambako humu unaweza ukapata trending kubwa sana za wasanii walioko ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania hii. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Bwana, mtandaoni mambo yamezidi kuwa mengi sana, ambako yamezidi kuongezeka kwa kasi sana baada ya clip hiyo kuweza kuvuja katika mitandao ya kijamii. Hatujajua kwamba lengo lao kubwa kuvujisha clip hiyo ilikuwa ni nini, lakini kikubwa zaidi shutuma nyingi sana alitumiwa mwanadada Hamisa Mobeto. Sasa Hamisa Mobeto bwana, imefikia wakati akaona ni bora aweze kujibu kwa shutuma ambazo ameweza kuzipata. Shutuma hizo bwana, inavyosemekana kwamba mwanadada Paulina Kajala aliweza kumwomba Hamisa Mobeto aweze kutoka lunch na vitu vingine kama hivyo, lakini Hamisa Mobeto akaona sio kesi kuweza kutoka na Paulina, akamchukulia kama design fulani ni mwanae, lakini alimwambia kwamba siwezi kutoka na wewe mpaka kuweza kupata ruksa ya mama yako. Hivyo inavyosemekana ni kwamba mwanadada Hamisa Mobeto akaamua kumvutia waya Kajala na kumwelezea situation ambayo iliyoko, na Kajala akaona sio kesi kumwachia kumpa ruksa mtoto wake kuweza kutoka na yeye kwenda kujifunza mambo mbalimbali, na hatima yake akampa ruksa kwamba anaweza akatoka naye, na Hamisa Mobeto bwana akaamua kutoka na Paulina na kwenda naye kuspendi ama kupata lunch. Inavyosemekana kwamba huko ndipo ambako alikutana na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, kisha wakampigisha pombe na Paulina akalewa tea, na baada ya kulewa ndio klipu zile bwana zikaendelea kufanyika na watu wakarekodi na wakaposti katika mitandao ya kijamii. Inavyosemekana kwamba hivyo ndio sababu kubwa, na Kajala bwana akatupa shutuma kwa Hamisa Mobeto, akasema kwamba Hamisa Mobeto ndio sababu kubwa ya kuweza kuona hizo clip zikienea katika mitandao ya kijamii zikivujishwa hivyo. Lakini Hamisa Mobeto mwenyewe ameweza kutupa tafsiri, lakini tafsiri hiyo bwana ni kwamba inavyosemekana kwamba siku ambayo Hamisa Mobeto anatoka naye yule Paulina Kajala ni kwamba alikuwa na design fulani hivi ya nywele na sio hii ambayo tumeiona hapo, ni vitu viwili tofauti, na ameweza kutupostia picha ama video katika ukurasa wake wa Instagram ambayo inaonyesha design fulani zile nywele ambazo alikuwa pamoja na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, na pamoja na picha ambayo siku hiyo inavyosemekana kwamba waliweza kutoka, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inaonekana kwamba Paulina design fulani kama amechanganya mambo hapa katikati baada ya kutoka na Hamisa Mobeto. Kuna siku nyingine tena aliamua tena kutoka kivyake vyake na kwenda kukutana na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Kikubwa zaidi ni kwamba baada ya Kajala Masanja kuweza kutupa shutuma zake kwa Hamisa Mobeto na kusema kwamba Hamisa Mobeto ndio ambaye amemharibia mtoto wake kutengeneza picha za ngono design fulani kama wananyonya na mate na kuweza kuposti, lakini tunachojiuliza sisi ni kwamba mpaka mtu unarekodiwa na design fulani kwamba picha zinaweza kupostiwa katika mitandao ya kijamii, ni kwamba we mwenyewe ulikuwa wapi ama situation hiyo uliyokuwa nayo kwamba ilikuwa ni situation ya design gani? Inavyosemekana kwamba Paulina alikuwa amelewa, lakini kama Paulina amelewa ni kwamba design fulani Rayvanny anaonekana kwamba katika video ile ni mzima kabisa. Bwana, hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea katika Tanzania yetu ya wasanii ambao wa kizazi kipya, na kikubwa zaidi bwana ni baada ya shutuma hizi kutupiwa Hamisa Mobeto na vitu vingine kama hivyo, maana Hamisa Mobeto analalamika kwamba yeye amekuwa ni dampo ama jalala la kuweza kutupwa kila uchafu, lakini pia anayavumilia yote. Lakini ukimzungumzia Hamisa Mobeto ama ukimwangalia Hamisa Mobeto mwanamtindo kutoka Tanzania, ni kwamba ni mtu ambaye anaendaga na karia yake mwenyewe ambayo anaamua kuweza kuishi nayo binafsi, na ameweza Kulalamika kwa kusema kwamba sio kila kinachofanyika basi aweze kutupiwa yeye. Vitu vyote hivyo bwana akaamua kuviunganisha na hasira zake zote na vitu vingine kaa hivyo, akaamua kwenda kuviweka katika kule mjini Instagram na kuweza kuzungumzia hisia zake kabisa kuhusiana na hichi ambacho kimetokea. Ukiingia katika Instagram ya Hamisa Mobetto bwana ameposti jambo na kutoa waraka mrefu sana, lakini kikubwa ni kuweza kumfahamisha na kuweza kumtoa nishai mwanadada Kajala Masanja kwamba kile kinachoendelea ye sio sababu, iko sababu nyingine, huenda ikawa alitoka ye mwenyewe na vitu vingine kaa hivyo. Tukiingia katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba amesema kwamba jamani, hata kama Hamisa Mobetto ndiyo jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahala ifike ukomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya mmeona, mimi ndio ninaweza kuwa damage controller. Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch, nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza, na nikakupigia ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote hapo na muda wote nilikuwa naye, nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka nimemrudisha hapo gym kwako. Mimi mwenyewe soon after lunch, na huoni kama unaongea uongo hadharani bila woga? Siku ninatoka na Paula alikuwa na nywele hizo za kwenye video. Naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama mfanyabiashara, mdau na balozi wa makampuni mbalimbali. Brandi yangu nimeijenga kwa muda mrefu, hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe na isichafuliwe. Shutuma za uongo kama hizi, mimi pia ni mzazi na mtoto wa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisafishe upepo mchafu huu ulioelekezewa kwangu siku hii ya wapendanao, lakini zaidi you hear from my liar. Rest assured, sitaliacha hili lipite bure. Nafikiria itakuwa fundisho zuri na kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wao. Hicho bwana ndicho ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Amelalamika kwanza kwa kusema kwamba anatakiwa alaumiwe kwa jukumu la kuweza kuomba kutoka na Paulina, lakini si jukumu lile ambalo linaendelea katika ukurasa wa Instagram kuweza kupostia vitu kama vile. Kikubwa ni kwamba amesema yeye hahusiki na swala la kumtoa Paulina kwenda kumkutanisha na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy na kwenda kufanya kitu kama kile ambacho tumekiona. Bwana, ni kitu ambacho pengine Paulina angekuwa ni mtoto wako alafu umeona posti ile imeweza kupostiwa ama picha ile imeweza kupostiwa katika Instagram na video ile, pengine ungeona kwamba ni maajabu ambayo umeweza kuyatokea na pengine ukastuka kidogo. Bwana, kitu ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukiongelea ni kuhusiana na swala hili hili ambalo limepostiwa video yake katika Instagram ambako ina design fulani Rayvanny anamnyonya mate mtoto wa Kajala na akaposti hicho na tukichambua bwana posti yake amesema jamani, hata kama Hamisa Mobetto ndio jumba bovu, imekuwa ni kawaida Hamisa Mobetto kuweza kutupiwa lawama zake nyingi sana katika ukurasa wa Instagram, lakini vitu vingine kile kinachosemekana ni kwamba ni Hamisa ni Hamisa, lakini akasema ifike mahala ifike ukomo lakini pia akasema siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya mmeona mimi ndio naweza kuwa damage. Ni kwamba ataka iwe kikomo ni watu kwamba wasimdisi na kumtupia lawama nyingi ambazo hazifai, lakini pia baada ya watu kukaa kuona kutafakari kitu cha kuelezea ili brandi zao ziwe kubwa, wakaona kwamba pengine Hamisa Mobetto anaweza kuwa controller yao. Akasema Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch, nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza. Na ndivyo ambavyo Hamisa ametujuza kwamba baada siku ya tarehe 9 ambako amemuomba bwana atoke naye, Paulina alimpigia Kajala akamwambia naomba tutoke lunch time, akamwambia siwezi kutoka nawe mpaka niombe ruksa kutoka kwa mama yako, na alimpigia mama na mama akaona sio kesi, mtoto akaenda kutoka naye lunch time na akamkubalia, na kisha akatoka naye akamwambia na nikakupigia ukaona ni sawa tu, na nilimtoa lunch na muda wote nikiwa naye nilikupigia mpaka nilivyomrudisha pale jimu. Na hivyo ndivyo ambavyo inasemekana kwamba Paulina wakati yuko na Hamisa Mobetto ni kwamba mawasiliano baina ya Hamisa Mobetto na Kajala yalikuwa sambamba mpaka mtoto ambako aliporudishwa Pale jimu kwa Hamisa kwa Kajala ndipo ambako Hamisa mawasiliano yake yeye pamoja na Hamisa na Kajala yalipoishia. Bwana, hicho ndio ambacho kimetrending katika mitandao ya kijamii na ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto ameamua kuweza kujibu na kukwepa shutuma hizi zinazomshutumu kwamba yeye ni moja ya mzazi ambaye amechangia sana kwa kiasi kikubwa kuweza kumharibu Paulina Kajala na kuweza kumharibia. Inavyoonekana ni kwamba baada ya kutoka kuna siku nyingine ambayo Kajala ameweza kuweza kumuona mwanae akitoka tena na vitu kama vingine kama hivyo. Bwana, naomba nikukaribishe katika InfotainmentChamber ya Msafi Media. Humo unaweza ukapata habari zinazo trending katika mitandao ya kijamii na habari nyingine zinazowahusu wasanii na walioko nje ya usanii na vitu vingine mbalimbali vinavyohusu hii jamii yetu ya leo. Lakini pia huwezi kuvipata hivyo kama usipo kushuka hapo chini na kuweza kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele kuibonyeza.